KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Asanteni.
Wetu hapa tunamwona mbunge wetu na waziri wa vijana tunaye hapa, na sisi tunampenda, ndio maana hivi sasa hivi tuko hapa kumpongeza, kumpokea mbunge wetu.
Hapa kulikuwa kuna mama fulani walemavu, wenye ulemavu, bado sijafanikisha, lakini nilikuwa nataka niwajengee shedi yao maalum walemavu.
Nina furaha sana toka jana niko hapa Mtwara. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Nilikuja kwa kazi ya uzinduzi wa mfuko wa Uwezo, lakini nimejifunza mengi, nimeshiriki mengi. Baada ya uzinduzi ule, nimewaonea wivu wanamtwara kwa kuwa na mwakilishi makini, mwakilishi aliye na utayari mkubwa wa kusababisha maendeleo, kuleta mageuzi yale aliyorithi mema kwa watangulizi wake, amesema anaweka mkazo. Kwa hiyo nimesema nimekuja kujifunza kwa yale mazuri mazito ambayo mbunge wenu amewatendea. Tuendelee kumpa ushirikiano, tupunguze vigenge vya kumkatisha tamaa, tuwe na vigenge vya kuona kwamba tunashauriana kwenye kigenge, mmoja anapeleka ujumbe kwa mheshimiwa mbunge ili muendelee kuleta maendeleo kwenye maeneo yenu. Lakini vile vile niwapeni tu salamu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda sana wafanyabiashara wadogo wadogo, na hao wako chini ya wizara yetu kwa sasa. Tunapoongelea kundi maalum ni pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo. Mna mkopo, mkopo usiohitaji hati ya nyumba, mkopo usiohitaji hati ya ndoa, mkopo usiokuwa na maneno mengi. Mkopo ule unatolewa na benki ya NMB, matawi yote nchini. NMB tuliingia nao mikataba kuhakikisha wanatusaidia wizara. Zile fedha ni za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, amezitoa mpaka sasa ni zaidi ya bilioni 18 zimeshatoka, zimeingia benki ya NMB. Wewe mfanyabiashara mdogo mdogo una uwezo wa kupata kuanzia milioni 4 kushuka chini. Padogo hapo. Samia oye! Nini unatakiwa kufanya? Tunaye mkurugenzi hapa. Fika pale ofisini kwa mkurugenzi, onana na afisa biashara ambaye atakupa kitambulisho cha mfanyabiashara mdogo mdogo. Tunaelewana vizuri? Mfanyabiashara mdogo huyu, hata wewe wa bajaji unahesabiwa, hata wewe wa bodaboda unahesabiwa. Fika tu pale, pata kitambulisho kile. Kile ndo kinakutambulisha baada ya maswali utakayoulizwa na afisa biashara wa lile eneo ambalo wewe unafanyia biashara yako. Baada ya hapo, ukienda benki ya NMB na kile kitambulisho, afisa biashara sasa wa benki anakuja kukagua biashara yako. Je, ni kweli? Kwa hiyo usije ukaenda kudanganya, maana watakugundua. Wakisha hakiki hiyo biashara, unapewa huo mkopo. Rejesho lenyewe 7% tu ya interest. Mmeiona upendo wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hii sio tu kwa wanaume, sio tu kwa wanawake, ni tofauti na ile 10% anayoitoa mkurugenzi wetu. Maana ile 4% vijana, 4 wanawake, 2 wanapewa watu wenye ulemavu. Lakini hii ya NMB ambayo ni hela ya serikali kuu, kwa maana ya Mheshimiwa Rais ameona awafikie kwa namna hiyo, naomba tuichangamkie. Wanawake wale waliokuwa wanahitaji mikopo, Mheshimiwa mbunge wetu yeye ni mmoja, ana nyinyi wengi, wote mnataka mikopo, hataweza kutoa kwa mara moja, ataenda kwa awamu. Jana nimeshuhudia wanawake 82 wameshapata mikopo kutoka kwa Nanauka Foundation, lakini tayari wengine wanamiliki mashine ya kisasa ya kubangua korosho, si ndio? Badala ya kutumia wiki kubandua kwa mkono, sasa hivi ataweza kubandua zile korosho gunia 8 kwa siku moja. 8 kama Nanauka. Mmemwona Nanauka anavyomsaidia Mheshimiwa Rais ndani na nje ya serikali. Anamsaidia akiwa waziri, Lakini kwa sababu alishaanza kuifikia jamii kabla hajawa mbunge, anaendeleza kazi yake katika foundation yake. Kwa hiyo tumsapoti, tutumie madirisha yote kupata mikopo, tutumie Nanauka Foundation, tutumie serikali kwa maana ya Mama Samia ametupa, twende pale NMB, twende tukapata kwanza kitambulisho pale kwa afisa biashara, lakini tuko na maafisa maendeleo kwenye kata zetu. Uongo? Afisa maendeleo wa wilaya huyu hapa manispaa, yule aliyopo huku, kama kuna changamoto yoyote, fika wasaidie wakina mama, fika wasaidie wakina baba ili wakapate kitambulisho cha mfanyabiashara mdogo mdogo, ndio mchechemue maendeleo ya hili eneo. Ndugu zangu, leo sitaongea zaidi ya hayo. Leo tupo kiuchumi tu, si ndio? Nimewapeni fursa na Nanauka Foundation, nimewatonya kuhusu mkopo kwa NMB pale Bwelele, kitambulisho tu. Kitambulisho ni maelezo yako sahihi, usiwe mtu wa janja janja, unapata hela ya Samia. Samia oye! Samia oye! Maendeleo oye! Mtwara oye! Baada ya kuongea hayo,
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.